Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kauli ambayo Zuchu kaweza kuzungumza alivyokuwa katika uzinduzi kuelekea kwenye Water Park Festival ndani ya Kunduchi, ambapo Zuchu aliweza kuzungumza mambo mengi. That is kwamba atatoa ahadi ya shilingi milioni 1 kwa mtoto ambaye ataimba vizuri nyimbo zake, kwamba ametoa nyimbo nyingi sana na pia vitu vingine hususan mziki wake. Sasa Zuchu kaweza kuuliza swali na mwandishi kwamba kwa nini sasa hivi Zuchu asione ni muda sahihi wa yeye kuweza kumzalia Diamond Platnumz. Yaani kwamba sasa hivi Zuchu inabidi amzalie Diamond Platnumz. Kama tunavyojua, Diamond na Zuchu wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Na katika festival hizi zinazowakutanisha watoto itakuwa bora zaidi, yani vizuri zaidi Zuchu anapofika na mtoto wake au na watoto wake na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Zuchu aliweza kujibu hili na aliweza kujibu kwa kujiamini sana kwamba watu wasichokifahamu ni kwamba yeye mpaka sasa tayari ni mzazi ambaye ana watoto, kwamba watoto wa Diamond Platnumz pia ni watoto wake. Sasa Zuchu alijibu kwa maneno haya hapa: swala la watoto, watoto ninao na ninakujaga nao hapa, nina watoto na Nasiba, yani Diamond Platnumz, wale watoto wake ni wa kwangu. Na kaweza kuomba kabisa kwamba, yani Zuchu kaweza kuomba kabisa kwamba aombewe radhi sababu yeye tayari watoto anao. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Zuchu, kwenye Snapchat zake huwa anapost watoto mbalimbali ambao ni ndugu zake na anaishi nao pale nyumbani kwake. Na actually Zuchu anaonyesha ni jinsi gani yuko tayari kulea watoto vizuri kabisa, kwamba yeye habagui wala hachagui, yani anaishi na watoto vizuri, yani kama mama yao. Zuchu aliendelea kusema kwamba yeye anapenda kuona watoto wanafurahi, lakini pia anawapatia malezi mazuri. Sasa pia ukizungumzia upande wa watoto wa Diamond Platnumz, yani kina Princess Tiffah, yani kina Prince Nillan na Naseeb Junior, tumeweza kuona mwaka jana katika msimu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, Zuchu aliweza kukaa vizuri na watoto wote wa Diamond Platnumz. Yani Zuchu alikuwa anatokaga nao, alikuwa anawapeleka out, alikuwa anaogelea nao, anacheza nao. Mpaka hata Zari alifungukaga kwamba ni kitendo ambacho kimemfurahisha kutoka kwa Bi Zuchu kuona jinsi ambavyo Prince Nillan na Tiffah wanamsifia Zuchu. Wanamwambia kabisa Zari kwamba Auntie Zuchu anatulea vizuri, tunampenda na tunataka kwenda tena. Yani Prince Nillan na Tiffah wanataka kuenda kwa Zuchu, wanapenda anavyowalea, anavyowatreat kama mama. Lakini pia Naseeb Junior anaelewana sana na Zuchu. So at the end of the day, Zuchu anajisikia fahari, anajisikia furaha kwa kuwa na watoto wazuri wanaomsikiliza, lakini pia wanampenda, akimaanisha watoto hao wa Diamond Platnumz kwamba wamemkubali na anaishi nao vizuri. Sasa kuna baadhi ya mashabiki yani wameweka comments zinagusa kidogo, yani kwamba Bi Zuchu anajiamini sana mpaka kaongea hivi. So naenda kusoma baadhi ya comments. Haya, mmoja anasema hivi, king'ang'anizi hicho tena kwa capital letters. Mwingine, Zuchu ameongea ukweli na ni maoni yake. Ya, kwa kweli ni maoni yake. Yani amesema maoni mwake, hatujui kinachoendelea. Mwingine, Zuchu wewe ni demu wa baba yao, sio stepmom wao, sababu bado hujaolewa na Diamond. Mwingine, kuingia Wasafi kumejua kukutoa, sasa hivi wa mjini wewe. Mwingine, very very very, kasome English, sio kila sentence unasema very. My dear, ungejua Zuchu kasoma nje. Mwingine, this one is obsessed, she needs to wake up and read the signs. Huyu ameandika kwa Kiingereza, anamaanisha kwamba yani Zuchu yani kama vile yani haelewi kwa Diamond, yani humwambii kitu kwa Diamond Platnumz kwamba anatakiwa aamke, amelala usingizi, kwamba yani anachezewa tu. Mwingine, wewe demu wa kambo tu wala sio mama lol. I see you wish to be Mary and Mond, but that nigga, my sis, hivi wewe unawazidi nini? We baby mamu wake, forget about it. Hapo mwishoni katukana jamani. La. Yani kwamba huyu anamaanisha kwamba yani wewe unajiona nani sana mpaka Diamond akukubali. Diamond amewaacha wote akukubali yeye. Ndo anachomaanisha huyu shabiki. Mwingine, alipoingia Wasafi alikuwa mshamba, sasa hivi sasa.
Aya, mwingine, unavyojipa mamlaka utafikiri ushakuwa mke, unajivunia hapo ametukana. Mwingine, bado hujafika level ya mama wa kambo, maana huna ndoa. Olewa kwanza, kwa sasa wewe ni demu tu na mama wa kambo. Mimi naona mama wa kambo hawezi kuwa mama, bali mshike mshike kwa huyo mtoto, cha mtoto atakiona mama wa kambo hapana aisee. Yani kwamba watu wanasema Zuchu asijiamini sana, kwamba yani bado hata hajafikia hiyo level ya kuitwa mama, yani kwamba yeye jamani. Haya, mwingine Zuchu anawapea wambea story za kuongea. Yeah. Kuna mwingine anasema kuna kitu ambacho Zuchu na Mondi hawafichui mtandaoni, sababu Zuchu anaongea kama ana uhakika na anachokisema, na kwa kweli ukisikia Zuchu alivyokuwa anaongea, anaongea kwa kujiamini sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia na Zuchu ana uhakika na Diamond Platnumz, ndio maana hata alivyokuwa anaongea vile, it seems kwamba kuna kitu kinakuja, labda huenda Zuchu atakuja kuolewa jamani. Mwingine, wote mnaomshambulia Zuchu acheni makasiriko. Anyways, that's all for today. Comments ni nyingi sana, watu wanamshambulia Zuchu, wengine wanamsupport, lakini ndo hivyo. So for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.